Alinipigia kupitia simu ya afande. Basi aliponipigia akaniambia, mama nisamee, mama nisamee, mimi sikujua haya eti, mama nisamee, mama Hope sina tena, na mimi sijui hautaniona tena, najua ukishaingia huku si kutoka. Afande wakati anaongea alimwambia usiongee hivyo tena. Huyu ni mtoto wangu Taramaeli, ambao ni mtoto wa pili kwa uzao wangu. Kwa kweli kuanzia akiwa mdogo alikuwa mkarimu sana na alikuwa anampenda Mungu, na majina yake yote alikuwa anasema nampenda Mungu. Lakini kila wakati alikuwa anatoka akiniambia, mama una watoto sita tu, mama una watoto sita. Lakini bado wakati ananiambia hivyo nilikuwa ninamsihi Mungu na kumwomba Mungu sana na kumwambia Mungu usiniache kwa hilo, na kwa utumishi ulionipa usinipite kupitia hili pia. Na pia namwamini Mungu sana hata kwa haya yaliyotokea. Kuangalia simu, message imeandikwa, mama, mimi na ubavu wangu sipo tena duniani. Ukifika tu tafuta watu wakufungulie mlango, simu mbili ziko chini ya mvunguni. Mama, nitakunywa sumu. Najua mama utapita kwenye majanga. Najua mama wewe ni mtumishi, lakini utumishi lazima upite kwenye changamoto. Lakini mama utawachwa na Mungu. Ni huyo kijana.
Amekuandikia message sasa.
Hey, hiyo meseji moja nimefuta na nyingine ipo, maana nimesahau nikafuta. Basi asubuhi namaliza kipindi ndio watu wakaanza kuniambia kuna msiba wapi? Nikamwambia Mungu mimi sikutambui eti. Afande mmoja akanipigia kutoka kwenye kituo akaniambia, mama uko wapi? Nikamwambia niko safarini naelekea kituoni. Basi aliponiambia uko wapi, nikamwambia naelekea kituoni Ngaramtoni, kwa sababu nimesikia kwamba mwali hayupo wala kijana wangu hayupo. Akaniambia, mama usiende tena, mimi niko upande wako na Mungu yuko upande wako. Wakasimamisha gari. Waliponisimamishia gari wakanitia moyo, nikawa nimekosa ujasiri kidogo. Wakaniambia, mama rudi, usiende tena. Basi namshukuru Mungu kwa sababu baada ya hapo kuona nimelegea, kwa sababu nikamwambia mimi Mungu ni mwanadamu nibebee, mimi ni mwanadamu nibebee, kwa sababu ulikuwa umeyatambua haya. Basi wale mafande wakachukua bodaboda wakatoa 10,000, wakamwambia mpeleke huyu mama mahali husika kwao. Basi alinipeleka
Kutoka wapi sasa?
kutoka Tengeru, maana waliniambia subiri hapo. Namshukuru Mungu nilirudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, basi nilipiga magoti nikamwambia Mungu, nalo ili ni la kwako, kwa sababu umeniteua niwe mtumishi wako na umesema na mimi kwa muda mrefu. Maana haya alikuwa amesema na mimi, lakini ilikuwa ni fumbo kwangu. Lakini hapo hapo Mungu akaniambia, mtumishi wangu sitakuacha, mtumishi wangu sitakupungukia, mtumishi wangu ilikuwa ni wewe, lakini mimi nimesimama upande wako. Basi nikaingia kitandani nikalala. Ndio asubuhi ya leo tukaamshwa na ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, yani ndugu zangu, wifi zangu, wakaja wakanikuta nyumbani, wakaniambia, ndugu yangu, ninaomba utulie. Basi nikamwambia mimi niacheni niombeeni tu, sina nguvu, lakini naye baba, lakini niombeeni. Basi tukatoka hapo tukakaa kikao na baba mkwe na ndugu na jamii, tukakaa baadhi ya watu, ndugu jirani. Basi Wakaniambia twende, nikaambia mbona siwezi? Wakaniambia utaenda kwa sababu unahitajika. Maana saa hiyo hata koo alina kazi, alina nguvu tena. Basi nashukuru Mungu kwa sababu tulianza safari. Baada ya kufika moshwari, waliniambia walipompima walikutana na mtoto wa kike ambao ujauzito wake ni miezi 6. Baada ya hapo nilishindwa kidogo kama basi ndio tukatoka, ndio kuja kwenye tukio mpaka sasa hivi.
Kabla ya hili tukio ulipata fursa
Mwali ndio. Lakini mwali wangu alikuwa mtiifu, ananipenda. Alikuwa ananipenda, akija ongea anafanya usafi tu ndani na kusema mama tuombeane, tuombee baba Hope, tumuombee mama Hope, mama nakupenda eti. Na akija anaingia moja kwa moja kitandani kutandika kitanda, anakuja ananipikia. Na hajawahi kutamka neno lolote upande wangu. Na nilipoona kwamba hawana mwelekeo wa kanisa, nilimwomba Mungu kwamba awape roho ya kujitambua. Na kweli pia baada ya kuona hawana mwelekeo kupitia huduma Mungu alionipa, nashukuru Mungu alinisikia maombi yangu. Basi nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia, mchungaji, mwali wangu anataka kubatizwa. Basi nashukuru mchungaji wangu alinikubali na kweli akabatizwa na maji mengi. Na kweli na akajikubali. Kwa kuanzia kipindi hicho hajawahi kuacha kanisa na ni mwaminifu. Ndio maana nimeingia pale moshwari. Nilimuuliza Mungu maswali sana, kwa nini aachie hili? Lakini kitu ambacho ninatamani kusema halijatokea kwa bahati mbaya. Maana ndani ya miezi 3 Mungu alikuwa anapambana na mimi, akaniambia hiki kikombe lazima ukinywe. Lakini na mimi nilimwambia Mungu, nikamwambia sitakuacha kupitia hiki kikombe, bado mimi ni mtumishi wako. Mara ya mwisho ni Jumatatu aliongea na mimi, akaniambia mama, naona una enjoy na mjukuu wako. Nikamwambia ndio mwanangu. Basi kanaambia bwana, haya acha enjoy na bibi yake. Nikamwambia mtoto yuko madhabahuni, hana shida yoyote. Akaniambia sawa mama, najua utumishi wako ni mkubwa, lakini mama niombee. Ndio siku ya mwisho, mama niombee.
Na baada ya tukio hili alikupigia?
Baada ya tukio hakunipigia zaidi ya leo kuongea naye wakati tukienda kwenye tukio. Amenipigia kupitia simu ya Afande. Basi aliponipigia akaniambia, mama nisamee, mama, mama nisamee, mimi sikujua haya eti, mama nisamee, mama Hope sina tena, na mimi sijui hautaniona tena, najua ukishaingia huku si kutoka. Afande wakati anaongea alimwambia usiongee hivyo tena. Nilishindwa hapo pia, nikamwambia Mungu hajua walio wake.
Alijaribu labda kufanya jitihada za yeye pia kujiua kulingana na ule ujumbe aliokutumia?
Alijitahidi kwa njia yoyote, alikunywa mpaka dawa ya panya. Pia akajinyonga, akatamani kujinyonga, lakini akufa. Na akaniambia mama, nimejinyonga, mama nimekunywa dawa ya panya mama, lakini sijafa. Nilikuwa natamani nimfuate mke wangu. Basi ndio usemi wake wa mwisho.
Na alikutumia message ilikuwa inasemaje hiyo jana ulivyoamka ile message yake?
Ipo mpaka sasa hivi. Nasema nimekutumia 26,000. Ni jaribu kubwa sana Ukija kwangu omba watu wakusaidie kuvunja mlango na kuachia mtoto wangu, utanikuta mbinguni kwa Baba. Asante, maofu yangu yote mimi na ubavu wangu. Panda gari muda huu tusije tukaozea ndani. Ndio message ambayo niliona kwenye simu.
Tumia 26,000 akakupa.
Ya, akaniambia mama, ndio hiyo nimekutumishia na ndio hiyo itakuwa ya mwisho kwako, kwa sababu hautatuona sisi wote. Maana kuna nyingine aliniandikia nikawa nimefuta kwa bahati mbaya, kwamba alikuwa anasema kwamba mama, tutakutana mbinguni, mimi na mke wangu tutasafiri, lakini kwa Baba utanikuta, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana.
Ugomvi mkubwa ulikuwa ni nini? Ugomvi wao mkubwa ilikuwa ni nini hasa ukimsikia?
Yaani ugomvi wake mkubwa, alikuwa hapendi mke wake aende mahali popote popote, akae tu amkute hapo ndani, basi ndio ugomvi. Akimkuta ndio amani yake, ndio starehe yake. Kwa hiyo huwezi kujua hapo mafumbo ya Mungu mpaka ruhusu, yote ni hao. Ni hilo tu, kwa sababu mtoto wangu ninamjua, ni hilo tu, anaga tabia yoyote hiyo zaidi ya hilo, na anaga tabia yoyote zaidi ya hiyo, na ni mtu anayependa Mungu, lakini bado atamwambia Mungu, najua unanijua na najua nimetenda dhambi, nisamehe, usiniache. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwanza amenisajili kwa mtumishi wake, na watoto wangu wote nimesha wa connection mbinguni, yani nimeshawaweka kwenye uwepo wa kimbingu, kwanza kwa sadaka, kwanza kwa kuendelea kuwaombea sana, kwanza wakati mwingine namkumbusha Mungu kwa mambo aliyonitendea juu yao. Lakini pia mimi ninachoamini kwamba damu ya Yesu ilishanena msalabani ikatukomboa. Nilikuwa ninatamani tu kuambia vijana ambao wako sasa hivi ambao hawajatambua uwepo wa Mungu. Nilikuwa ninatamani sana kuambia, hebu watafute uso wa Mungu kwa kila kinachowezekana kumtafuta Mungu, ili kwamba watembee katika uwepo wa Mungu, ili Mungu awatenge na hizi roho za mashambulizi zinazopambana na vita juu yao na kuwatenga. Mimi yani kiujumla, mimi kitu ambacho nimemwomba Mungu, naomba yani ndugu ambao ni upande wa mkwe wangu, mimi nimemwomba Mungu pia haitakuwa sababu mimi kufarakana na wao, haitakuwa sababu mimi kukaa mbali na wao, haitakuwa sababu pia mimi kujenga jambo lolote juu yao, inakuwa sababu kuwa karibu na wao zaidi, ili tufikishe ili tukio mpaka hiyo siku ambayo Mungu hatajua, maana hii Mungu ameyabeba.
Huenda mwanao ile hofu ya Mungu ilimsaidia yeye mwenyewe kuenda polisi.
Na baada ya hapo hilo tukio, ninamshukuru Mungu sana. Aliniambia, mama, nimetamani kukimbia nimeshindwa, nimetamani kukwenda kila kona nimeshindwa mama. Akaniambia, mama, kweli Mungu wako ni Mungu wa uhakika, kwa sababu nimetamani lakini sioni njia. Mpaka nilipoenda kituoni ndio nikaona hivi niko wapi, ndio nikashuka nikapiga magoti nikawaambia nimeua. Lakini akanambia la mwisho, Yesu nisaidie eti, Yesu umeruhusu eti, Yesu umeruhusu eti, Yesu umeruhusu eti peke yako. La mwisho aliniambia, mama, hautaniona tena na mimi mke wangu simuoni tena. Nilitamani kujiua mama, nikanywa sumu mama, nikajitundika mama, lakini sikufa. Kwa nini mama? Ili nimfuate mke wangu kwa alikwenda. Sikuweza kumjibu.
Sasa yuko wapi? Kwa sababu unasema kwamba alijaribu kunywa sumu, labda ameshapata matibabu juu ya hilo.
Sasa hivi yuko chini ya ulinzi kituoni Ngaramtoni.
Mlevi, mvuta bangi labda.
Hapana, hapana, si mlevi. Alikuwa anaonja na saa akionja anaambia mama, leo najua maombi yako yatawaka moto kwangu. Yaani akishakunywa lazima anaambie mama, na anakunywa kwa kujiiba, mama, maombi yako najua yanafanya kazi kwangu. Kwa hiyo ndio la kwanza alikuwa ananiambia kila wakati, alikuwa anakunywa akiwa na hofu. Alikuwa hajiachilii huko, kama kujiiba. Anakwambia mama, nimekutana kampani ambayo sio, niombee. Nimekutana na kampani ambayo sio, niombee.
Kwa hiyo wao walikuwa wanapigana mara kwa mara.
Sio mara kwa mara, hapana. Pigani mara. Naweza kupita hata miezi miwili basi korofishiane. Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo tu.
Ni hilo tu. Anaga tabia nyingine wala anaga kosa lingine, ni hilo tu. Ni hilo tu.
Na walikuambia kwamba mwili walikuta katika hali gani sasa majirani waliowakuta? Usiku wa kuamkia jana.
Mwili walikuta kitandani. Waliukuta kitandani.